Yale masomo hawajifunzi na imetuletea ufaulu mdogo, hasa hususan wa kuzalisha wataalamu wa sayansi. Kwa hiyo wanafunzi kwa namna moja au nyingine wameathirika kutokana na kwamba kuna baadhi wanapenda kusoma sayansi, lakini kutokana na uhaba wa walimu wamekuwa hawasomi masomo hayo.
Ukiangalia kwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012, wanafunzi watatu kati ya 6 walifaulu masomo ya sayansi na idadi imekuwa si ya kuridhisha kwa wanafunzi wanaochukua mkondo wa sayansi.
Hali ni ngumu sana, ukizingatia sasa hivi tumesomea matokeo tumefeli kwa sababu ya hayo masomo ya sayansi. Je, mtihani wa form 2 tuliofanya nilifeli vile vile, hata kwa wenzangu wana sayansi tulifeli.
Na maana inafikia hatua tunakata tamaa, sababu unachukua kitabu usome uperuzi, inafikia hatua hujui chochote. Unamfuata mtu labda kwamba nielekeza kwamba jamaa wangu na mimi hapa sijui nifanyeje. Muda mwingine naambiwa tu kaka zetu leo kitaa nini wanatusaidia saidia.
Katika kikao cha wazazi na walimu inaibuka hoja ya ukosefu wa walimu, jambo ambalo linawagharimu baadhi ya wazazi kutoa fedha za masomo ya ziada ili watoto wao wasome mitaani na kuhoji ni lini walimu watapatikana.
Kwa hiyo naomba ndugu wazazi, tuwe na subira, muda utafika na ajira zitafanyika na walimu wa sayansi tutawapata.
Masomo ya sayansi yanahamasishwa wanafunzi wayapende, lakini kwa mazingira haya baadhi ya wanafunzi hawaoni umuhimu wa kujiunga na mkondo usio na walimu. Diwani wa kata ya Bwongera Bartholomeo Mayunga amewataka wazazi kuendelea na juhudi za kuchangia maabara na kila mwanafunzi aje na kiasi cha shilingi 10,000 shule zitakapofunguliwa ili maabara ikamilike.
Kila mtoto aje na shilingi 10,000 10,000. Hao wazazi watakuwa wameshaikusanya 10,000 10,000 moja ili tujenge hiyo maabara, na ikiwezekana mzisimamie nyewe wenyewe ili kazi ifanyeje, ifanyike kwa wepesi. Tutakapopungukiwa sasa, twende kwa wazazi. La kwanza hilo, na ninaamini tukifanya hivyo maabara ikikamilika, tuko radhi kumuomba hata mkurugenzi mtendaji amisha mwalimu yoyote kule wa sayansi tumpeleke wapi? Bwongera. Sasa tunapokuja hapa tunaanza kulaumu wakati hatujafanya chochote, mwisho wa siku tutabaki kuumia sisi wenyewe.
Pamoja na hayo, Diwani Manunga ametoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri sambamba na walimu waliofanya vizuri katika masomo yanayofundisha.